Sema kwani kuna mambo yanapotokea kwa mtu katika maisha yake, hata kama ameokoka au hajaokoka, wote hufili yale yale maumivu. Maumivu hayachagui mlokole, maumivu hayachagui padri, hayachagui si huyu nabii, hayachagui si huyu ni paroko, huyu si ni askofu. Maumivu ni maumivu. Maumivu ni ma. Ngoja nikusaidie. Oh my God. Ngoja nikusaidie. Hey, kuna watu wanaweza sinielewe leo. Kuna mama mmoja ameteseka miaka 12 akitokwa na damu. Biblia inasema alienda kwa waganga wa kienyeji, akatoa mali nyingi, akatibiwa na matibabu wengi, maanake mikono ya wengi, lakini hakupona. Alizunguka hospitali na hospitali na kadhalika na kadhalika, hakupona, hakupona. Sema siku moja akapata habari za Yesu, asema na yeye akaondoka akaenda kwenye ule mkutano. Naomba nisikilize upate kunielewa wewe, upate kunielewa wewe, upate kunielewa wewe. Alipofika kwa Yesu, anasema alijisemea moyoni mwake, nitagusa tu upinde wa vazi lake.
Ndiyo.
Maneno hayo unapozungumza, unaona na yako simbo sana, unachukulia hize sana, na ndio maana watu wengi mnawachukulia watumishi kama sehemu ya waganga wa kienyeji, na mnapeleka mambo yao ni hize sana, simple simple simple, unarahisisha sana.
Ndiyo.
Huyu mama kaenda akarahisisha sana. Nitashika upinde wa vazi lake na ugonjwa utapona. Okay, sawa. Kwa waganga kienyeji amepeleka ng'ombe, mahospitalini amepeleka maelfu ya pesa, ila kwa Yesu anavizia aponye tena kwa upako wa kuiba, hana hata shilingi. Anasema akashika upinde wa vazi. Aliposhika upinde wa vazi, automatically raha ikaingia nafsini mwake, akasikia raha, maumivu yakakoma, mateso yakakoma. Yale yalipokoma, maumivu yakahamia kwa Yesu, mateso yakahamia kwa Yesu. Akaanza kuambia watu, ninasikia kuna mtu amenigusa. Wakina Petro anasema watu wanakusukuma sukuma, wanakuona kila dakika, wanakusukuma kila sekunde, umati wote huu, alafu natuuliza maswali, ni nani aliyenigusa? Say, oh my God, mguso huu sio mguso wa kawaida. Mguso huu umeleta maumivu makali ndani, umeleta msiba wa ajabu ndani, mzigo walioshindwa wengi kuondoa kwa mama huyu ulienda kwa Yesu, ulienda kwa Yesu.
Ndiyo.
Uliwahi kujiuliza katikati ya tatizo lako Unaenda kwa watumishi wa kukuondolea tatizo, uliwahi kujua ni maumivu gani wanayapokea kupitia tatizo lako? Yesu anasema mguso huu, sikia, sio mguso wa kawaida. Sikiliza, kwa nini anasema walipoguswa, anasema nguvu zikanitoka, nguvu zimenitoka, maana yake zikakoma mpaka nguvu ndani yake. Yesu amesalia hana nguvu, analalamika mwili umechoshwa, analalamika kuna maumivu makali. Huyu ni Yesu. Uliwahi kufikiria watumishi wanaondoa nguvu gani ndani yao kwa ajili ya kufungua wengine? Unajua ni rahisi kufanya mizaha na kuenda kanisani unavyotaka wewe. Ni rahisi kuzurura ukafanya kitu chochote unachotaka wewe. Ni rahisi kudharau watumishi, ni rahisi kubeza watumishi, kwa sababu hujui namna ambavyo wanapita, wanasafa kwa ajili ya maisha yako. Siku moja waambie watumishi, nivulie hicho tatizo uliolibeba lije kwangu, vulia maumivu uliyobeba yaje kwangu. Yesu anasema nguvu zimenitoka, kwa sababu mguso uliokuja sio mguso wa kawaida. Aliyenyonya maziwa yangu leo amenyonya tofauti na watoto wote. Uliona mtu aliyesema nimenyonyesha mpaka nasikia kizunguzungu alafu nimekosa chakula cha kuweza kuongezea nguvu. Nataka nisaidie akili ya mtu mmoja uelewe ukuu wa Mungu katika hayo. Niko kukutia moyo, kukutia moyo. Nisikilize, sikilize. Kwenye kile unachopitia wewe, unachozani ni tabu, ni maumivu makali, Mungu hakioni. Na hata ili wewe utoke kwenye hayo maumivu lazima uhamishe akili kwenye maumivu, lazima uhamishe akili kwenye njaa. Haleluya! Yesu mwenyewe alijua maumivu anayopitia.
Ndiyo.
Nisikilize, nitakusaidia tu. Unaweza pastor ongea kitu gani? Nikasema kama mimi niko hivyo, basi Yesu alikuwa zaidi.
Ndiyo.
Umewahi kujiuliza wewe unayepita hapo unapopita leo umejaa manunguniko na tena umelala na njaa siku mbili tu, umejaa manunguniko, umepigwa kofi na mume mara mbili,
Ndiyo. Ndiyo.
umejaa manunguniko hata kwa Mungu hakuendeki. Kisa boyfriend kagoma kuchati na wewe, sasa nina siku tatu hata kupokea simu apokee.
Ndiyo.
Hey, sasa nanisaidia kufunguka akili. Tena ukiniambia kama mimi namwambia Mungu, funga simu hii milele. Na usifunge simu tu, kafunge na zipu ya yule mwanaume asimtafute huyu milele.
Amen.
Kwa maana kama utafungua zipu ya yule mwanaume, huyo hata kuamini, huyo hata kuheshimu, huyo hata kuja kukuabudu.
Ndiyo.
Maana yake yule mwanaume ndiye atakuwa Mungu wake.
Ndiyo.
Funga. Aha. Akili inagoma kwenye yale unayopitia.
Ndiyo.
Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mlango wa 11 mpaka ule wa 16. Akili yako inaona nini kwenye nchi ya asali na maziwa?
Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda kuketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra uliokuwa mali yake Yoashi
Ndiyo. ulikuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri,
Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta
na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo, amejificha kwenye pango, hey,
ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midian.
ili Wamidiani wasije wakamuona wakamnyang'anya.
Malaika wa Bwana akamtokea
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa.
akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Gideoni akamwambia,
Gideoni akaanza kumwambia Mungu, ehe,
Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
hivi unachokiongea wewe mchungaji una akili wewe? Kama Mungu yuko pamoja na mimi,
mbona mambo haya yote yametupata?
ningepita kwenye maumivu makali kama haya?
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Ndipo hapa yako wapi matendo yake ya ajabu?
waliotuhadithia baba zetu?
Twende taratibu tu. Gideon anapita kwenye maumivu makali,
Ndiyo.
akili zimegoma hata kumwamini huyo Mungu anayesema yupo.
Yes.
Ndivyo ilivyogoma akili yako wewe. Kuna watu wengi akili zimegoma hata kumwamini Jehova
Ndiyo.
kwa sababu ya mambo wanayopitia.
Yes.
Anasema kama kweli una uhakika mchungaji, Mungu yuko pamoja na mimi, ningepita kwenye maumivu kama haya. Angalia wengine wanafiwa, alafu Mungu haoni. Nataka niambie Mungu haoni? Mimi nimelia, unataka uniambie Mungu haoni? Kama angekuwa Mungu yuko pamoja na mimi, mwanangu asingekufa. Kama angekuwa pamoja na mimi, shangazi asingekufa. Hehe. Daudi alilia pia, amefunga siku ya kwanza mpaka siku ya saba, anaombea mwanaye apone, alafu hajafunga kwa kujificha chumbani, akakaa hadharani, jua lake mvua yake, anafunga mtoto apone. Alafu Mungu anamwambia mtoto apone. Na siku ya saba ndio siku ya kufungua kwake, ndio analetewa taarifa, mwanao amekufa, mwanao amekufa.
Ndiyo.
Umejidhiki, hauli, haunywi, unafunga saba kavu, alafu siku ya kufungua ndio mwanao anapotea. Akili yako je, itaamini Mungu yupo? Itaamini Mungu yupo? Usifikiri ni jambo rahisi, usifikiri ni jambo rahisi. Daudi akapiga moyo akalia. Alipoambiwa mtoto amekufa, mchozi ulifutwa. Ah, my God. Natafuta watu kama kina Daudi, natafuta watu kama kina Daudi kwenye kizazi hiki. Daudi alipofiwa na mwanaye, kumbuka mtoto anaumwa, alilia, aligalagala, aliongea yote, anaomba yote, mwanaye apone. Siku ya saba mtoto anakufa.
Ndiyo.
Biblia inasema alipoletewa habari ya mtoto amekufa, akainuka akakung'uta vumbi, akafuta machozi, akaingia bafuni, akaoga, akaita mke wake, niandalie chakula nile. Wenzake wanakuja wanakwambia, unaogaje wakati wa msiba? Umeoga alafu umepaka mafuta na unaomba chakula wakati mtoto amekufa sasa hivi. Akamwambia sasa nilikuwa nimefunga sili sinywi kwa sababu alikuwa anaumwa. Sasa Mungu amembeba, mimi ni nani nipingane naye? Achana naye, acha Mungu ainuliwe. Yeye ndio mshindi, yeye ndio mwenye haki.
Ndiyo. Yes.
Daudi akarudi. Akili za wengine hazimuelewi Daudi. Daudi kachanganyikiwa, lakini Daudi anasema mimi nina akili timamu. Katikati ya changamoto,
Ndiyo.
maumivu ni makali, utamwabudu Mungu?
Ndiyo.
Huyu Gideoni amefuatwa na malaika wa Mungu, anapewa mpango wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akili za Gideoni zinagoma kwa sababu moja, kama ningekuwa shujaa kama unavyosema we Mungu, manake Gideon naye anapingana, anamuona Mungu kama muongo, kwa sababu kama uwezo unaozungumza Mungu kwamba ninao ndani yangu, nisikilize, uwezo ungekuwa ndani yangu nisingekuwa masikini wala nisingepita kwenye adha kama hii. Namba 2, anasema kama Bwana mwenyewe yuko pamoja nami, achana na masuala ya nguvu kuwa ndani yangu. Yeye mwenyewe mwenye nguvu yuko ndani yangu. Kama yeye mwenye nguvu yuko pamoja nami, mimi nisingekuwa kwenye umasikini huu. Si kama namuelewa vizuri Gideon.
Mm.
Hebu nisomea vizuri tena hilo neno. Si kama namuelewa vizuri. Watu ni rahisi sana kuimbiana mapambio. Na makanisa mengi yanataka tutiane moyo.
Waamuzi 6 mstari 12.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa.
Akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa.
Gideoni akamwambia, Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Gideon akamwambia, e Bwana wangu, kama kweli huyo Mungu unayesema yuko pamoja na mimi,
mbona mambo haya yote yametupata?
mbona mateso haya yametupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Basi yako wapi matendo yake ya ajabu?
aliyotuhadithia baba zetu?
Anauliza, ziko wapi zile nguvu alizozitumia kupasua bahari? Yako wapi matendo yake ya ajabu? Muulize jirani, wewe hujajiuliza hivyo?
Hujajiuliza, hujauliza, hujapitia kauliza hayo?
Wewe hujauliza hayo kweli? Hujapitia ukauliza hayo? Yako wapi matendo ya Mungu ya ajabu? Kama kweli yuko na mimi, kama kweli yuko na mimi, angeniacha mimi viungo vyangu vinauma kila dakika. Kama kweli yuko na mimi, angeniacha mimi nachechemea. Kama kweli yuko na mimi, angeniacha mimi napigwa makofi na watu ovyo ovyo. Yuko wapi Mungu aliyetenda matendo makubwa? Akili ya kimwili inahoji, inagoma. Mimi sio huyo. Yawezekana we malaika wewe. Mimi nafikiri huyu Gideon nafikiri walionyosheana mikono na malaika kwamba malaika inaonekana umepotea njia, haukutumwa kwangu.
Ndiyo, ndiyo,
Katafute huyo shujaa, sio mimi.
ndiyo.
Angalia anachokisema.
Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadithia baba zetu, wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Ndio wakisema, je, sio yule Mungu aliyewapigania baba zetu kutoka Misri?
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Mbona sasa ametutupa, alafu ametuuza katika mikono ya Midian?
Bwana akamtazama, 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 akamtazama,
Bwana akafanyaje? Rudia tena Bwana, rudia tena Bwana. Ndivyo anavyokutazama wewe, anakusikiliza na mbwembwe zako, na ataishia kukutazama na kuacha ulivyo mpaka akili ifunguke. Bwana akamtazama, ikabidi amsaidie, akasema,
akasema, enenda kwa uwezo wako huu
sikia, enenda kwa uwezo wako.
huu.
Hasemi na kupatia nguvu, nenda na nguvu nazokupa leo.
Ndiyo,
Enenda kwa uwezo wako na nguvu tayari, wewe ni shujaa tayari, lakini akili yako haioni ule ushujaa.
ndiyo,
Kila unapotembea unajiona maskini, kila unapotembea unaona utasa wako, kila unapotembea unaona magonjwa yako, kila unapotembea unaona kung'ong'wa tu, hauoni kile Mungu anakiona.
ndiyo,
Hii ndiyo changamoto ya watu wengi,
ndiyo,
ndio maana hawaoni kuinuliwa kwao, kwa sababu akili zao zinakizana na akili ya Mungu.
ndiyo,
Na wengi wanataka Mungu awajibu sawasawa na akili zao zinavyotaka.
ndiyo.
Mwambie jirani umepotea. Mwambie kikweli na kunong'oneza kama jirani yako, umepotea.
Potea.
Kama utataka Mungu akujibu sawa sawa na akili zako zinavyotaka, umepotea.
Ndiyo. Yes.
Mwingine anasema nimemwomba Bwana, nataka nijibu panapo wakati. Okay, panapo wakati. Wakati gani? Unaujua wakati? Na huo wakati kama unaujua ni wakati wa nani unaotaka Mungu akujibu? Je, kujibu kwenye wakati wa kwake au kwenye wakati wako? Na kama utataka kujibu kwenye wakati wako, Mungu hajawahi kujibu kwenye wakati wako. Kuna mtu namsaidia hapa?
Amen.
Kuna mtu anamsaidia hapa?
Amen.
Anachukilia huyu jamaa. Maliza. Maliza.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo, ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Je, si mimi niliyekutuma?
Je, si mimi niliyekutuma?
Akamwambia,
Akamwambia, Bwana,
Ee Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani?
hivi yani wewe unaniambia mimi niokoe Israeli kwa nguvu gani? Kwa namna gani?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Tazama hivi wewe Mungu, inaonekana Mungu wewe ni kipofu. Ngoja nikutazamishe tu. Yaani mimi pamoja na ukoo wangu wote ndio tulio masikini katika taifa letu.
na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Alafu mimi ndio mtoto mdogo sana katika wote waliozaliwa kwenye kiuno cha baba yangu.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe,
Bwana akamwambia, sikiliza Gideoni, mimi sioni unachokiona wewe. Hakika nitakuwa pamoja na wewe.
nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Madam, Mungu akutume ukaipige South Africa yenye watu milioni karibu 70 na kitu. Alafu anasema usiogope, uwezo ulionao utawapiga wale wa South Africa kama mtu mmoja. Yani katikati ya mamilioni ya watu. Mungu haoni mamilioni ya watu. Sasa wewe, mimi ninaona mtu mmoja na nguvu ulionayo, unakamata unafinya kama unafinya mtu mmoja. Hivi naingia kile. Sasa nitakuwa pamoja na kwa sababu uwezo ulionao. Sasa kama huyu Gideon alikuwa na uwezo kiasi hicho, hivi uliwahi kukaa chini ukafikiri angeutumia uwezo huu kuanza kuandaa kampuni, kuanza kuandaa hiki, angekuwa na mabilioni mangapi? Angekaa chini aanze kujenga hiki, ajenge hiki, angekuwa na vitu vingapi? Akili ya mwanadamu inakizana na akili ya Jehova.
Ndiyo,
Haoni kile Mungu anakiona, anachoona yani kulala na njaa. Nisikilize, Mungu ameleta huzuni, Mungu ameleta uchungu.
ndiyo, ndiyo,
Aya kapasekidia, ana kusudi la kufunua akili yako itoke kwenye mtazamo wa kibinadamu, iangalie sawa sawa na kile Mungu anaona.
ndiyo,
Asikiliza, ndio maana kuna mambo yanatokea, yanatokea kwa sababu yana kusudi la Mungu ndani yake, yaje yakufunue ujijue wewe ni nani. Nasema funuliwa kwa jina la Yesu. Yanaletwa ya kufunua wewe ujielewe
ndiyo. Yes.
wewe ni nani.
Amen.
Na sasa ukijielewa, hautatembea kama muuza nyanya chungu, utatembea kama mfalme.
Yes. Ndiyo,
Sasa vipi? Sasa sisi tunatembea kibabe. Kwa nini? Sisi ndio watu wa MGGCI. Ni mshindi, mimi ni bora na nimebarikiwa katika jina la Yesu.
ndiyo. Yes. Amen.
We are victorious, excellent and blessed in Jesus Christ.
Yes.
Kwa nini? Sioni umbea ulionao.
Sioni hacho, ngoja msaidie.
Ndiyo.
Kinachowapoza wana wa Mungu wengi, munakuwa hivyo mlivyo, mumebeba ushirikina sana.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Vishirikina vikaagi nyumbani. Saa yoyote kiguna njia, unaenda wapi? Kariakoo kufanya biashara? Hapana, umbea. Akwambia siwezi kulala bila kumpa jirani ubuyu. Vishirikina vina shida. Ndio maana nikwambia jana, nilikuwa nawaambia wanangu, washirikina wako kwenye ngazi tofauti tofauti. Ndio maana wengine wanatumika kuloga pasipo kujua. Zala pisa lavagadoshi. Na ndio maana Yesu katika vitu ambavyo nataka kushindana navyo ni ushirikina ulioko duniani. Ndio maana kila anapotembea na wana wake ambao ni mitume wake, kila anapotembea alikuwa anawakanya, asijihadharini na chachu ya Mafarisayo, jihadharini na ushirikina wa Mafarisayo, jihadharini na mafundisho, wana maneno yao ya kichawi. Jihadharini na ushirikina. Ndio maana wengi wamekuletea ushirikina masikioni mwako, uliposikia vita uwawa vitu vingi vikaharibika. Ulitega sikio kwa nani? Jihadharini na chachu ya Mafarisayo, vishirikina. Alafu anasema vinatunga sheria vikiwaambia wenzao hatufanyaje hivyo, wakati hata vyenyewe havifanyi. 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 Leo kuna masheria mengi mpaka kwenye makanisa mengi wameweka masheria. Ukifuatilia hata hao wachungaji walioweka masheria hawafanyi. Hawafanyi. Alafu kazi kulitukana wengine. Unashindwa kutega sikio nini Mungu anaongea kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya watu wako. Unatega sikio kwenye umbea, uende ukahubiri alichohubiri Paulo. Hey, umechelewa, utapata shida sana,
Ndiyo.
utateseka sana. Kwa sababu ya nini? Ushirikina uliobebelea. Zikatalapisa la maya. Umemaliza? Umemaliza kitabu chako? Katika kitabu cha Zaburi hujamaliza? Watasoma kwa muda wao, muda wangu unanikimbia. Katika kitabu cha Zaburi ya 89 mlango wa 47 mpaka 49, angalia Daudi anachosema.
Zaburi 89 na mstari wa 47 hadi 49.
Watu wamenyong'onyea, mambo ni magumu, yuko kwenye kilio kigumu. Angalia Daudi anachokisema.
Ukumbuke jinsi mimi nisivyo wa kudumu.
Mungu alisahau. Kwa hiyo anamkumbusha Mungu, anamwambia Mungu, ukumbuke kwamba mimi kwenye ulimwengu sio wa kudumu.
Kwa ubatili gani umeiumba jamii ya wanadamu?
Kwa ubatili gani umeumba jamii ya wanadamu?
Ya wanadamu? Ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti?
Hivi ni nani atajionyesha hey, mimi ndio mwanaume wa taifa la Tanzania asije akaonja mauti? Ni nani asiye ambaye hata kufa? Aseme mimi ni mwanaume sitakaa nife. Rudia tena hilo neno.
Atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu?
Ni mwanaume gani ambaye hataonja umauti?
Atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu.
Atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu?
Mstari wa 49.
Ndiyo Bwana,
Bwana, zi wapi fadhili zako za kwanza
si wapi fadhili zako za kwanza
ulizomwapia Daudi kwa uaminifu wako?
ulizoniapia kwa uaminifu wako. Unaomba mpaka kajua kanazama, alafu naanza kusema Mungu ulituahidi, ulituahidi, mbona kesho afanye? Unaomba za Mungu ulisema na leo kesho afanye. Nimesema Mungu hajibu kwenye wakati wako. Kama ni hivyo, mimi ngoja ninyamaze. Ngoja ninyamaze, nimesema ngoja ninyamaze. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ngoja nisogee hapa. Hebu tuwe watu wa kujiuliza wakati mwingine.
Kabla tujaingia kwenye malalamiko, kabla hujaanza kuona utasa, hebu jenga maswali ya kujihoji mwenyewe. Tengeneza hoja alafu ujiulize mwenyewe, alafu anza kujijibu mwenyewe. Utafiti ukuu wa Mungu. Kama hilo tatizo unalolia haliwezi kulifanya, Mungu amewezaje kukutunza wewe mpaka leo uko hai? Umelipia shilingi ngapi pumzi ulio nayo? Ingekuwa ni luku ya umeme toka ulipozaliwa, hiyo pumzi ulio nayo ingekuwa na yenyewe inalipiwa kama luku ya umeme, ungegharimu vitu vingapi? Ungekuwa na uwezo wa kugharimu wewe ili upate kuishi. Wakati mwingine kwamba sema, wakati mwingine jiulize kwamba je, Mungu hajui ninapopitia? Alafu jijibu mwenyewe, sema hasha, hapana, anajua. Na kama anajua, je, kwa nini hakujibu sawasawa na unavyotaka? Kama jibu ni ndio, Mungu anajua unachopitia, kwa nini hakujibu sawasawa na unachotaka? Si kama nasema na watu hapa na unachotaka.
Amen.
Mmesema wahi kufikiri habari hii? Yesu aliletewa habari za Lazaro za kuugua kwake. Ameambiwa Yesu, rafiki umpendaye anaumwa sana, yuko kitandani hawezi. Na Yesu anawajibu wajumbe, ugonjwa ule sio wa mauti. Haendi kumponya, anawaambia ugonjwa ule sio wa mauti. Uliwahi kufikiri ni maumivu gani alipitia Lazaro katika kuumwa kwake? Alafu unayetegemea aje kufungua anajibu simbo, ugonjwa ule sio wa mauti, sio wa mauti. Alafu alipojibu hivyo hakwenda pamoja nao, akasubiri mpaka alipokufa Lazaro. Ameitwa kaponye, hakwenda. Akasubiri mpaka alipokufa Lazaro. Na alipoambiwa na alipojua Lazaro amekufa, hakwenda, hakwenda, akasubiri wamzike. Yaani amesubiri wachimbe kaburi wamzike, anasubiri walipomzika, akae siku ya kwanza, akae siku ya tatu, siku ya nne anatokelezea. Alafu anawauliza, Lazaro mmemzika wapi? La pasili akatola vaya. Unaomba, unataka Mungu akujibu leo.
Ndio.
Hey, Lazaro hajibii hapana ugonjwa wake, anasubiriwa ionje kaburi, alafu akae kwenye kaburi siku tatu. Siku ya nne Yesu anatokelezea. Kwenye tatizo lako umekaa muda gani ukaona Mungu ameshindwa? Kwenye jambo lako umekaa muda gani ukaona Mungu amefeli? Wewe ulishakufa. Nisikilize, Kuna vitu vingine utaomba ombavyo, Mungu anasubiri vife kwanza. Vife kwanza. Sababu akija bado vinang'aa, vinaona hivi vibishi, vibishi tafiki konokono. Unamuondoa anakuja na nata hapo hapo tena. Vibishi. Sasa na vikifa anajua hivi sasa tunaendana, havitakuwa vibishi tena nikivielekeza. Hapo ndipo anapokuja kujifunua. Uliwahi kujiuliza, Lazaro ameugua, Yesu hajaenda. Amekufa, hajaenda. Wamezika, hajaenda. Amesubiri siku ya nne ndipo naenda. Alafu alipoenda sasa, hao mmemzika hapa sasa pale. Fungueni kaburi. Yesu ananuka. Niliwaambia muamini tu. Muamini tu. Muamini tu. Kumbe alisubiri pale akili za watu zimebausi, zimegonga mwamba, ndipo aje ajidhihirishe yeye ili heshima yake iweko. Kwa maana akija uko kodo, unajifanya we mjuaji sana. Ndio maana nakuacha kwanza. Maumivu ya kutengeneza. Yamkini ulikwepa kupigwa viboko ya baba yako, ulikwepa kukaripiwa na mchungaji, ulikwepa kukaripiwa na mama yako mzazi. Mungu alisema okay, wala hamna shida, kwa sababu wakikutamkia kaa hivi utaki, simama hivi utaki, upigwe fimbo utaki, unasema mimi nimeshakuwa sawa. Mungu anasema neno langu linasema nitakuadhibu kwa fimbo ya kibinadamu. Fimbo gani hiyo? Tutakutana kwenye magonjwa, tutakutana kwenye mauti. Naweka mauti mpaka kusuguia akili, ukishakaa sawa na kuja kukufufua. Mimi sijui kama unanielewa.
Amen.
Yesu akafufua. Azala njoo huko nje. Hey. Afu Lazaro anatoka. Kwa nini alisubiri mpaka afe? Kwa nini hakwenda kumponya? Haujanielewa wewe ninachosema. Haujanielewa ninachozungumza. Nasema katika jaribu unalopitia, mtikise jirani yako, jaribu unalopitia ni saizi yako mwanangu.
Ndiyo.
Wala hata usiogope. Mungu yuko pamoja nawe. Na ukijua namna ya kutumia uwezo ulionao, hilo jaribu utalishinda na zaidi ya kushinda. Sikia,
Ndiyo.
Yesu anakatiza, anaingia kwenye birika la Siloamu. Maelfu ya watu yanaumwa, yanateseka, yanalia. Hapo amefika pale, jamani, vipi? Habari zenu huko safi? Unajua sisi tunaumwa na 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 okay sawa. Akaweka mikono juu ya wagonjwa tanda na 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 na. Mimi nimepona. Mimi nimepona. Yesu huja na wewe na mimi kwangu. Yesu sasa huko haendi. Alafu anakuja wewe unataka nikutendee nini? Sasa unajua mimi malaika anapokuja anatibua maji na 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 mimi nachelewa na na na. Na unataka nikutendee nini? Ndio maana ninyi nawaacha mufe kwanza. Maana yake ni majuaji. Nakuuliza nikutendee nini, unaanza kunipatia story ya bibi yako. Nataka nikutendee ndio yako iwe ndio, sio yako iwe sio. Unaweza kuniambia mimi unajua na ugonjwa huu ulitoka kwa bibi mzabibi na bibi mzabibi na zamani na anayetaka na umhesabia ukoo wako nani? Unataka nikutendee nini? Yesu akaona aka kajinga, ngoja nikasaidie tu. Kwanza nadhani alipoteza na miujiza wengi. Akamfungua huyo akainuka na ugonjwa, alikuwa amepindila mgongo akanyoka na nene, akajitwike godoro uende zake. Nimepona Yesu huyo. Wengine kwa nini akuponya wengine? Akawaacha kaenda zake. Niuliza kwa nangu, ina maana Yesu alikuwa hana huruma? Ina maana Yesu alikuwa hana huruma? Basi ujue kwamba hata unapopita hapo Yesu anajua na ana huruma vile vile, ila kuna mkao umekaa haji mpaka ufe kwanza, akili itoke kwenye ujuaji ili aje sasa kuinue. Oh my God, my God. Soma Biblia kwa lugha ya picha.
Uweze kuelewa nini Mungu anasema. Ulitafute neno la Mungu ndani ya andiko, Bwana apate kufufua maisha ya kwako, Bwana apate kuisha hatima ya kwako. Usiketi kwenye malalamiko kabla hujajua ukuu wa Mungu ndani ya maisha yako. Usianze sasa, mimi ni tasa. Kwa nini? Unajua nimekaa sasa mwaka wa pili sijazaa. Mimi ni tasa. Ulijiumba wewe tumbo lako, uliliumba wewe tumbo lako. Kwa nini usimfuate mwenye tumbo ukakaa ukajadiliana naye? Umebebelea mambo ya kulaumu tu, kusema tu lelelelele lelelelele. Ndio maana umekuwa kashirikina kakologa maisha yako. Lakini siku kikiponya kakinywa kako ngaza, ha, nimebarikiwa, nimeinuliwa Bwana, kiukweli Bwana amenibariki. Sikiliza, yaani unajua mimi hili tumbo litazaa wafalme, hili tumbo litazaa malkia, hili tumbo hey! Kuna vitu utafufua kwa maisha yako, lakini wimbo wako ule ule wa bibi wa miaka 70, wimbo wako ni ule ule umaskini ule ule. No, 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 akili yako si akili ya Mungu, si akili ya Mungu. Kwa kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 26, Yesu anatoka. Sikiliza, huyu mama kafiwa na mume wake. Yesu kanyamaza kimya na mume kaenda, alafu mama amebaki mjane, alafu ana katoto kapekee, alafu katoto haka kakaugua, Yesu akaponya, alafu kamekufa. Yesu ndivyo anasema, na anapita kwenye njia anaenda makaburini, anasema wakakuta nani amekufa mtoto, kaugua haendi, kafa hajaenda, alafu akasubiri wachimbe na kaburi. Wakachimba na kaburi, wakuchimba kaburi, wakaleta taarifa, vipimo vya kaburi tayari, twende tukazike maiti wetu. Akasubiri wabebe na maiti, wakaibeba maiti, wanaenda kuzika. Ndio Yesu anakuja anatokelezea njiani, hey, simameni, kuna nini sasa? Ah, simama. Afu anaenda kwa mama, sema mama, usilie. Usilie kani nimefiwa, usilie. Usilie. Kwa nini sasa? Akaenda kaligusa jeneza. Mtoto akainuka akakaa. Kwa nini nasubiri? Kuna vitu Mungu humfundishi wewe kufanya, ila tabia yako inaweza sababisha Mungu afanye. Mwanangu, sio wakati wa manongoneko. Manongoneko na uchungu vinaletaga utasa. Wengi magonjwa mnayopitia wala sio kulogwa. Wengine magonjwa mnapitia kwa sababu ya uchungu mliweka ndani. Uchungu unaleta utasa. Wengi wanasema ni matasa, lakini kuna uchungu ndani umesababisha utasa. Siku ukiondoa uchungu ukaanza kufurahi, moyo wako ukachangamka, itakuwa ni tiba ya maisha yako na kila kitu kinakaa sawa, kinakaa sawa, kinakaa sawa. Mwanangu, kama kususa, nimesusa sana. Kama kususa, hata utumishi nimesusa sana. Nilikuwa nasusa, narudi kwenye biashara. Naenda biashara inapigwa. Afu narudi tena kanisani na naomba tena nikirudi kanisani sirudi pale pale nilipokuwa nimesusa, nahamia kanisa lingine. Nikienda kule afu nakutana na lile kule kule nilikuwa nalimwa kwezi kule, inuka tena uanze kufanya kazi. Unainuka tena unaanza kufanya kazi, zinainuka vita ambazo ikigonga kwezi moja nakimbia kanisani. Naenda tena kuanzisha tu biashara funga. Afu kinakung'utwa narudi kanisani. Kanisani. Sikiliza, sione tu mtu amefika na anaenda huyu anaenda hajainuka tu lelele unazotaka kulapo wewe. Lapo wewe. Kuna watu wanapotelewa na nguvu kwenye maumivu, na hapo ndipo Mungu anasema tena, sio mimi tu, hata Yesu sio kupotelewa nguvu kwa kutolewa na mwanamke aliyepatwa na nini na aliyetokwa na damu miaka 12. Yesu nguvu zake ziliondoka hata kwa kutikiswa na shetani. Na shetani. Sema na shetani. Aha. Yesu ameongozwa na Roho wa Mungu akaenda mpaka jangwani kujaribiwa. Lakini anaenda kumjaribu sio Mungu, anaenda kumjaribu ni saa. Akafunga siku 40. Sikiliza, amesubiri huku mpaka umenyoka, nguvu zimeisha. Na shetani naye akaja akamsukuma sukuma, twende huku, panda kwenye vinara, la, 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 panda shuka, ukisema hivi ndio la, ukinisujudia, panda hivi, twende mlima huu, panda hivi. Akamchosha, nguvu zimetoka, yuko tu hapo sasa, afanye nini? Kwa hiyo manake hapo kama akili imebausi, nielekee wapi sasa, nikae wapi? Anasema wakati yuko kwenye hiyo hali, wakaja malaika wakamtia nguvu. Leo hii watumishi wangapi wako kanisani wanahubiriwa, wanafundishwa na wana muda wenyewe, sio wa kuambiwa, wana muda wenyewe wa kufunga kwa ajili ya kuombea mtumishi. Mungu mjaze tena nguvu, jaza nguvu, nguvu zilizotoka mjaze tena. Nani? Kila mmoja anaangalia atendewe cha kwake huyo huyo, unanielewa?
Ndiyo.
Mpaka Yesu anakuja anasema, jamani, ombeni, kesheni mkiomba, jamani, kesheni mkiomba, jamani, na, jamani, kesheni mkiomba, jamani, kesheni. Nimewaamini ninyi mtaniombea, nimeamini ninyi mtaombea safari inayoelekea, lakini ndio mnalala. Kesheni jamani, basi ombeeni hata nafsi zenu, msije mkaingia majaribuni. Maana kama niliwaamini ninyi nikawatoa katikati ya maelfu ya watu, niwalete huku wachache, muje tusaidiane kuomba, mniombee katika safari, lakini ndio mnalala, ndio mnalala. Mbona Yesu aliombewa eh? Wangapi mnaombea watumishi? Mungu ajaze nguvu. Wengi ni wakwenda kunyonya, kazi yao kuhamisha maumivu ya kwao kupeleka kwa watumishi. Hata kama Mungu hajakujibu leo mwanangu,
Ndiyo.
kunayo sababu ya kuendelea kumtafuta Mungu kwa wakati usiozani.
Ndiyo.
Mungu anakuja.
Ndiyo.
Hata kama wanaona sema kuna oh, tunaona mauti iko mgongoni kwako, wala usipate shida.
Ndiyo.
Ugonjwa huo sio mauti. Wakati mwingine umekuja kwa ajili ya kuleta heshima ya Mungu.
Amen.
Ndio maana kila tatizo silifukuze haraka haraka, lazima ujue haya maumivu yana faida gani. Maumivu ya kufiwa yaliwakuta watu walioketi na Dorcas. Dorcas amekufa, alafu ndio alikuwa masikini, lakini pamoja na umasikini, sema masikini.
Ndiyo.
Yaani huyu hakuwa na kampuni, huyu hakuwa na duka la nguo, huyu hakuwa anauza magari, alikuwa ni fundi cherehani. Lakini kupitia ufundi cherehani alichagua kulea wajane na yatima, akawashonea mavazi wajane, akawashonea mavazi mayatima, akaugua, mwisho akafa. Mungu hakumuona huyu Dorcas kwamba anaumwa. Mungu mpaka anasubiri Dorcas amekufa, ambaye amefanya mema kwa watu wengi.
ambaye ni mtu mzuri kanisani, hivi anaacha afe mtakatifu wake. Nasema hata maumivu unayopitia
Ndiyo. Ndiyo.
usiangalie maumivu huyo. Ukiangalia heshima iliyobebwa na hayo maumivu, utajenga furaha moyoni.
Ndiyo.
Kama utaona ile nguvu ya baraka iliyobebwa na hayo maumivu,
Ndiyo.
utaketi kwenye kilio. Sikia, Dorcas amekufa, sio mama yake, sio bibi yake, ila wale wajane aliyewashonea akawashonea suti, akawashonea magauni, wakaanza kusema hey, jamani inakuwaje sasa? Hey, wakawa na wanafunzi wana wainjilisti fulani ambao wao sio washirikina. Sema sio washirikina, sio washirikina, maana washirikina hawezi kuifanya kazi hii.
Ndiyo.
Ala mese brava. Washirikina hawezi kufanya kazi hii, hata makanisani leo vishirikina vingi haviwezi kufanya kazi hii. Vilipoona wale kina mama wanaonyesha mavazi, wanafunzi hawa wakaenda wakasema, nyie wala hata hamna haja ya kulia. Ehe, hamna haja.
Ndiyo.
Hivi jamaa navipenda sana, vinaonaje? Vikasema, sikiliza, kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Petro, yuko mahali fulani, mkamuite huyo, hamna haja ya kulia. Vilijuaje hivi kwamba akija Petro Mungu atamfufua? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 36.
kitabu cha Matendo ya Mitume,
Sura ya 9 na mstari wa 36.
ndiyo
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita.
Alisema mwanafunzi mmoja, sio mshirika. Alikuwa mwanafunzi wa Kristo huyu, jina lake, kumbe alikuwa ni mtumishi wa Mungu huyu,
Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa.
ndio.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema
Amejaa matendo mema na sadaka alizotoa.
na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa.
Akaugua akafa.
Hata walipokwisha kumwosha,
Alipokufa, huoni Mungu akisema natuma mtu akamfufue, akaacha mpaka wamuoshe maiti wao.
ndiyo, wakamweka orofani.
Wakampandisha gorofani wakamlaza.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa,
Asema palikuwa na kamji mmoja kanaitwa Lida, ulikuwa karibu na Yafa,
nao wanafunzi wamesikia ya kwamba
na wanafunzi waliokuwepo Lida wamesikia ya kwamba Petro yuko pale,
Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake
wakatuma watu wawili kwake
kumsihi na kusema,
kumsihi, manake kumuomba na kumwambia usichelewe kuja nyumbani kwetu.
usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka.
Petro akaondoka. Yaani Petro haambiwi ya kwamba mtu amekufa, wanampa mwaliko na uje tuhubirie na kuishishi, usichelewe uje kwetu. Hey, au ufunuo wa ajabu sana huu.
Petro
Hivi sio vishirikina vilitaka wezao wapone. Vishirikina vya kanisani hata kama vimeleta mgeni, siku akipokea muujiza vinafukuza.
ndiyo, ndiyo,
Eza ikwambia nitakuona kupitia kanisani, twende kanisani. Ukishapokea muujiza, Yesu anapita njia ile. Vipi? Mbona hujanipitia? Sasa mimi niko na mambo yangu sina nini, niliambiwa ni wahi sana. Kumbe anachenga sana, ninakupeleka alafu unapokea muujiza kabla yangu. Utaenda utajua mwenyewe. Mwisho siku atajitetea, ninawahi sana, ninawahi sana, ninawahi sana, ninawahi sana. Kesho anakuambia wewe kupajui.
Si niambie utakuwa tunapitiana. Akijibiwa moja kubwa anavunjika na moyo moja kwa moja kanisani, haji tena, haji tena.
Yes.
Kwa nini sasa? Nimeingia pale, nilipoingia nikamkuta mama mchungaji, nikatamani anishauri. Aliponishauri nilikuwa mimi nateseka, mume wangu kila siku ananipiga, kila siku mama mchungaji akaniambia achana na huyo mwanaume. Sasa kama achana na huyo mwanaume, utamuoa wewe? Kumbe kuna kaushauri ka ushirikina.
Yes.
Kalipoona huyo akasema, we kunguru muoga uko pesa baraka. Sasa kama ananishauri niachane na mume wangu huyu. Unajua kuna watu wengine watakufikiria kweli kweli, kumbe maneno ya ushiriki. Yule kesho haji, nisikie kesho haji, umuoni, umuoni. Kwa nini? Maandiko yanasema habari za ndoa, siri hii ni kubwa. Hata Paulo alinyosha mikono akasema, hehe, kuamua ndoa Aisha, hapana, siri hii ni kubwa. Kwa nini sasa hata Mungu anasema ndoa iheshimiwe na watu wote? Kama wewe mchungaji umeshindwa kuheshimu ndoa ya mtu mwingine, unataka uipasue, achana naye. Huyo kesho arudi, afu ugomvi unahamia kwako. Mungu anaanza ugomvi na wewe, umepeperusha mtu wake. Unanielewa sasa?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Umepeperusha mtu wake. Kanaenda sasa, wewe iende kwa mama fulani, nikaenda kwa mama fulani pale, yule ni mpendwa mwenzangu. Mpendwa, Nishauri, nimezio nataka nifanye biashara. Unamtaji shilingi ngapi? Sasa nina mtaji wa shilingi milioni 2. Asema, kwa biashara hiyo wewe huwezi. Wewe huwezi. Yaani sio mtaji mdogo, wewe huwezi. Nafikiri kesho atakuja wewe. Mwingine shirikina afu tapeli. Akwambia anaenda chapendwa, nitaka nifanye biashara, una mtaji wa shilingi ngapi? Na milioni 3. Milioni 3. Kwa hiyo unataka kufanya biashara lini? Sasa nitaka tu nipate kwanza mchanganuo wa biashara, na alafu nikishapata mchanganuo wake ndipo na mimi nijue namna ya kujipanga. Sasa kabla hujajipanga, hiyo pesa haitakaa mfukoni mwako. Maana kama itakaa mfukoni mwako utaila, lete nikuwekee mimi. Kwa hiyo nitakuwa nazungusha, nazungusha, alafu wakati nazungusha haikai bure, utakuwa unapata ka elfu ishirini ishirini faida. Kesho nakwambia mpendwa, sasa kale kajisendi kangu kale naomba unipatie sasa, nimeshapata namna ya kufanya biashara. Na wewe umezidi, mimi bado iko kwenye mambo yangu, subiri nizungushe kwanza. Yesu haji kanisani kwenu, Yesu kanisa lile matapeli haji ng'o. Tena naita mpaka kanisa lile la lakini kuna kapumbavu fulani hivi, kashirikina fulani hivi, ndiko kaliko sababisha. Hello.
Amen.
Kama hajakuniiga punga mkono namna hii.
Amen.
Washirikina oye. Akumenyewe watakatifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanatamani wapokelee siku ya leo kwa jina la Yesu? Barikiwe sana. Halo.
Amen.
Ndakupokelea mwanangu kwa jina la Yesu. Hey, hey. Unajua kuna vitu unaweza ukakaa chini ukajiuliza, yani unajiuliza na unapanga, unapangua, unapanga, unapangua, unapanga, unapangua, mwisho wa siku unavisambaratisha mwenyewe. Kwa nini? Akili imegoma kuendana na kinachoendelea. Kumbe na Mungu anakuangalia tu, anasubiri anasubiri asikie unaongea nini, ulopoke unaongea nini, katikati ya maumivu unaongea nini? Maana katikati ya maumivu, hapo ndipo anasema wakasema kumtumikia Bwana ni kazi ngumu, kwani tumepata faida gani toka tulivyookoka na kuanza kumtumikia Mungu? Anasema mumesema maneno magumu. Wakamuuliza Mungu, tumekwambia maneno magumu kwa namna gani? Tumesema kumtumikia Mungu ni kazi ngumu. Malaki 3 mlango wa 13 mpaka 14.
Malaki sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Asema Bwana,
Lakini ninyi mwasema,
lakini ninyi mnasema
tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
tumesema maneno magumu juu yako kwa namna gani?
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida,
Mumesema. Yaani sijaona hata haja ya kwenda kanisani kila siku.
na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake?
Ndio waambie wako hapa hapa wengine. Tumepata faida gani
Kwa kuyashika maagizo yake
kwa kuyashika maagizo yake?
na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi.
Ndio.
Mstari wa 15. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi
Na sasa tunasema kwamba yaani unataka mimi niende kanisani nimepata faida gani? Nitapata faida ipi kumtumikia Mungu? Kwa sababu hata wale ambao wako na waganga wa kienyeji ndio waliobarikiwa.
ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Naam. Watenda uovu ndio wanaopendwa. Naam. Wanaomjaribu Mungu ndio wanaoponywa. Sasa niende kufanya nini? Acha nakaa nyumbani. Nakaa nyumbani. Acha nikae nyumbani. Vipi sasa? Ndipo nafika nakwambia, mbona hata nyumbani Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Sawa. Kaa nyumbani kwako, Mungu yupo. Utakufa kiholo kama kuku mwenye mdondo, utakaa muone Mungu. Nachotamani ukielewe, usifatishe akili yako inachotaka, kwa sababu kuna vitu adui atavileta akiwa amelenga kuumiza moyo.
Ndio.
Wakati uko kwenye maumivu makali, hautakuwa na maamuzi sahihi. Kwa hiyo anajua ni njia nyepesi sana ya kukuvuruga wewe na Mungu, kwa sababu uchungu wa mtu huwa haukai kwenye kichwa cha mtu, haukai. Ndio maana hata leo hivi, halo halo, hata leo hii ujikate mguu, hautasikia maumivu ulikojikata.
Amen. Amen.
Au wenzangu mnasikiaga humu?
Hello? Wangapi wanasikiaga maumivu walikojikata kwenye miguu? Punga mkono hivi. Kila aina ya maumivu
Ndio.
pointi yake itakuwepo kwenye moyo. Kwa maumivu yote yatakuja kwenye moyo wako. Unanielewa eh?
Ndio.
Ndio maana mwandishi wa Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, kwa sababu uchungu ukikaa kwenye moyo, anajua kabisa pa kupiga ni wapi. Huyu ni shetani. Unanielewa eh?
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Shetani sio mjinga kwa kwamba anaanza kurusha jiwe kupiga kwenye kiuno. Yeye hana shida na kiuno, ana shida na moyo wako. Akiukong'ota moyo, anajua uwezo wa mafanikio ukapukutisha wote. Akikong'ota moyo, uwezo wa kuinuka kwenye biashara ameua. Ndio maana ataleta maumivu makali, na hapo ndipo penye majigambo mengi, penye maneno ya ovyo mengi, na Mungu ndipo anapokusubiria. Kwa hiyo hapa ndipo tunasubiriana hapa. Maumivu makali, Mungu anatega sikio hapo. Asikio naongea nini? Utaendelea kuliita jina la Bwana, utaendelea kusema Mungu ni mwema, au ni rahisi kumfariji jirani. Narudia hiyo, tutakuona na akili pale maumivu yamesheni ndani,
Ndio.
akili yako tutaiona kwenye maamuzi, katikati ya maumivu,
Ndio.
kwa sababu hapo ndipo Mungu na yeye anapokusubiri. Pastor, unasema kitu gani? Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia, anasema tuko katika bonde la kukata maneno. Tuko katika bonde la kukata maneno. Tafsiri yake ni hii: tuko katika njia panda ya kufanyia maamuzi. Kama uko kwenye njia panda, Mungu anakusubiri uamue. Unanielewa? Unajua watu wengi hamjui kama msemo fulani. Yesu alizungumza kama msemo fulani, akasema hivi, njia yangu imesonga sana. Maana yake kama michongoma utaikuta, kila aina ya miba utaikuta, mbigili utazikuta kwenye njia ya Yesu. Njia ya Yesu ina maumivu sana. Wakati njia ya giza ni pana sana. Alafu kwa wakati huo ni nyeupe, haina mbigili. Kwa sababu shetani huwa ana tabia ya kung'ata na kupuliza, ng'ang'ata hapo. Ndio maana anapozungumza habari ya ushirikina, hata shetani kuna saa anasema anajigeuza kama malaika nini, anakuja aje kama mchawi, utamshtukia. Mshirikina. Mshirikina kiguna njia kwa waganga wa kienyeji. Mshirikina kiguna njia kwenye umbea. Mshirikina kiguna njia kila siku anaweza kupasua nazi. Angalia toka vilivyoanza kupasua nazi, vinachoma udi, vimekondeana, utafikiri nyasi za kiangazi, lakini bado havikomi. Anaenda tu, anaenda tu. Ndio maana natamani Mungu apuruni vitambi. Kuna vijinga fulani Tanzania, Mungu apuruni vitambi, wabaki kina Paulo na vitambi vyao. Hey! Unanielewa sasa?
Amen.
Kwenye jambo unalolitafuta,
Ndiyo.
tafuta mahusiano na Jehova.
Yes.
Ukiwa na mahusiano na yeye,
Ndiyo.
kujibiwa ni simple, ni rahisi,
Yes. Ndiyo.
ni rahisi. Kwa nini? Hata niwe na njaa, macho yangu hayaoni njaa, ujue njaa haitaniuma. Unajua, ngoja nikuoga na maswali ya kijinga sana. Ngoja nikushirikishe ujinga wangu. Umenielewa eh?
Amen.
Ngoja nikushirikishe ujinga wangu. Namba moja, nikana ka ujinga fulani kakufanyia research jambo fulani. Yaani siko kwenye mfungo, unanielewa eh? Unanielewa eh?
Amen.
Nyumbani chakula kipo, unanielewa eh?
Ndiyo.
Nitazulula na kuzulula, njaa haiumi. Njaa haiumi kabisa.
Ndiyo.
Siku nitakayoingia kwenye mfungo,
Ndiyo.
yaani kajua kako hapo wanataka saa nne nne, njaa inauma. Nikaanza kusema hii ina maana gani? Unanielewa eh?
Amen.
Kitu cha pili, sijafunga.
Ndiyo.
Unanielewa eh?
Ndiyo.
Unanielewa eh?
Ndiyo.
Ila pesa sina. Ya. Yaani njaa inaumaga mapema.
Yes.
Yaani kama imechungulia mfukoni mwako hamna kitu.
Ndiyo.
Unaifuatilia hicho kitu eh?
Yes.
Yaani huna njaa.
Ndiyo.
Kipo, kipo, kipo.
Yes.
Mimi nataka nikwambie, huna hata 100.
Ndiyo.
Yaani nataka nikwambie utafikiri ulilala na njaa jana, unaamka njaa unayo.
Yes.
Nikasema huyu aliyetengeneza ushirikina huu fundi. Siku nikimkamata huyu sio wa kupiga, huyu wa kunyonga moja kwa moja ili asije akarudisha tena kwa ushirikina. Ninachotamani uelewe kwamba Mungu anaweza akakuacha upite kwenye, nimalizie kwenye hili kwamba Mungu anaweza akakuacha upitie kwenye wakati mgumu sana. Haina maana anahitaji kukukomesha. Unanielewa eh? But kuna namna anahitaji kukutengeneza wewe. Ingawa wakati wa matengenezo akili zetu za kidunia hazitaki. Wakati wa matengenezo akili ya kimwili huwa haikubaliani. Haikubaliani. Na kadri utakavyoilazimisha akili ya kimwili ijaribu kukubaliana basi na kile Mungu anataka, kaa ukijua uchungu utainuka, na uchungu ukiinuka unatanguliaga mchozi. Umenielewa eh?
Ndiyo.
Utaanza kufili maumivu makali. Wakati huo hautakuwa na maamuzi sahihi. Kiukweli siku zote nawaambiaga wanangu, tukisema tuishi kwenye mfumo wa asilimia, hakuna maskini. Narudia tena, Tukisema tuishi kwenye mfumo wa asilimia, hakuna masikini. Hiyo ni moja. Namba mbili, tukiondoa akili zetu zitoke kwenye kutazama mambo ambayo ulimwengu unatuendesha nayo, zikatazama mambo ambayo Mungu anataka tuenende nayo, sisi ni matajiri. Kwa sababu hata Roho Mtakatifu kazi kubwa aliyonayo ni kufunua njia, atuonyeshe njia itupasayo kuiendea. Ndio maana yeye ni mwalimu, pia ni kiongozi. Anahitaji tujue njia itupasayo kuiendea. Lakini namba tatu, siku ambayo utakayoondoka rohoni ukaanza kujinenea mwenyewe, ukaanza kujitabiria mwenyewe kwamba mimi ni mwenye nguvu, mimi ni mwenye nguvu, mimi ni bora, ukajisamini mwenyewe, utafanikiwa. Kwa sababu mtihani ulionao ni namna ya kuiweza akili ya kidunia. Panapo ambapo akili ya kidunia inang'ang'ana ikae, wewe uikatalia akili ya kidunia, uweke akili ya kimungu, unafanikiwa. Maana yake ni nini? Kwenye mambo yanayoshindikana katikati ya maelfu mengi, wewe uwe mwanga, uwe mwanga au nuru ya kuonyesha hao wanaosema yameshindikana. Kwako wewe unaona kila kitu kinawezekana. Sawa sawa na mtu aliyesema nayaweza mambo yote katika yeye, anaweza mambo yote katika yeye anipendaye. Au anasema tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, kwenye kitabu cha Warumi 8 mlango 37.
Warumi sura ya 8 na mstari wa 37.
Nashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda. Maana yake siangalii vile watu wanavyonizania, kwa sababu kiishi siku kiishi sawasawa na matokeo ya watu wanavyokuzania ndivyo ulivyo. Hutakaa ufanikiwe, utaishi kwenye level za akili za watu.